Riggy G, Ati ulisema hii serikali ni kampuni?
Eh? Eh. Hii serikali ni kampuni na ni ya shares.
Ala.
Ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana.
Sasa ni akina nani wata benefit from those shares?
Those who believed in William Ruto and supported him to a man have every right to benefit immensely from his government.
So you mean wenye hawakuwapigia kura hawana shares kwa hii serikali?
Eh?
How do you say that? Can you apologize?
I have no apology.
Really?
At all.
Wewe huna chochote, rudi nyuma.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Wewe Osoro, hebu tuambie unaonaje kuhusu hii mambo ya shares?
Hii kitu ya shares sasa mwache. Wakenya wote tuko ndani ya serikali ya Kenya.
Tunakuonea 18.
Maneno ya kusema unajua hii sehemu shares sijui nini, share yote, sisi Wakenya wote tuko ndani ya shares za Kenya.
Wewe.
Na sisi wote tunataka kuhusishwa katika kazi ya maendeleo.
Tunakuonea 18 wewe mzee.
Wakati mheshimiwa wa hapa anatembea kuomba vitu serikalini, anaenda kuomba kama Mkenya. Ile wakati wa honeymoon imeisha, sherehe imeisha, one year imeisha, ama namna gani?
Hapana.
Wakati huu sasa tuache hii maneno ya kifua.
Jua hawapendagi mimi kwa kusema ukweli.
Mkisimama ambia watu vile tumepanga. Hatuwezi anza kuongea maneno ya past tense. Share ya kitambo imeisha, share ya 2022 imeisha. Saa hii watu wameanza kutengeneza, kama kuna share basi wanaangalia share ya 2027 na share ya 2022, 2020, 2032. Hiyo sasa ya kitambo wacha.
It is primitive and backwards for anybody to imagine that any region of Kenya cannot get development on account of how they voted. That is not right, that is not correct, and I want to assure the people of Kenya that we are going to move together as one nation.
Hakuna